Moto. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kambi ya Waebrania siku zote ina shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu ni wakati mzuri ambapo ni muinue mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi, tunapokwenda kulikumbuka taifa letu, kuliombea wakati huu tunapokwenda kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Pigia makofi mtumishi wa Mungu anapoinuka madhabahuni. Karibu mama, karibu. Makofi hayatoshi, kelele, shangwe, vigeregere. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu.
Bwana asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tuko kwenye kipindi kizuri cha uchaguzi wa taifa letu, na sisi kama Wakristo na pia Watanzania tunayo haki ya kuomba ili ya kwamba mambo yaende sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba wazee, viongozi na wachungaji wote waje madhabahuni ili ya kwamba tuweze kukabidhi taifa letu mikononi mwa Bwana, mambo yote yaende sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Stanley utanisomea Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wake ni wa 14. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mchungaji Stanley, karibu.
Amen. Nitasoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari ule wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba, wakijinyenyekesha na kuziacha njia mbaya, mimi Mungu nitaponya nchi yao. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo kanisa la Mlima wa Moto, naamini kabisa umefunga biashara yako, umefunga duka lako, umefunga genge lako, umeamua kuja nyumbani mwa Bwana. Huo ni unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiomba, Bwana anasikia, anaiponya nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Na Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 3. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Karibu.
Amen. Nitasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na kwa wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu.
Bwana asifiwe sana. Mungu anasema kabla ya mambo yote, mambo yoyote, anasema dua na sala na shukurani zifanyike. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya viongozi wetu. Mchana wa leo, kabla hatuendelea na ibada, tunafanya maombi na kushukuru kwanza. Hapa tulipofikia ni mkono wa Bwana chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ametufikisha hapa tulipo. Ni lazima kama kanisa, kama Watanzania, kwanza tumshukuru Mungu kwamba Mungu asante. Tunaelekea uchaguzi mkuu. Taifa hili linamhitaji Mungu. Tunahitaji mkono wa Bwana, tunahitaji uwepo wa Bwana, tunahitaji neema ya Bwana ili Mungu asimame pande zote. Bwana asifiwe, aweze kututetea tuweze kuvuka salama, hatimaye tupate viongozi wazuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tukumbuke kwamba rais wetu bado yuko madarakani na ana safari nyingi za huku na huku kwa ajili ya kampeni za uchaguzi. Yule ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Anasafiri, anachoka, inabidi tumuinue mbele za Bwana ili Mungu amtie nguvu, amsaidie, aponye afya yake, aponye familia yake, ili kwamba mambo yaweze kwenda sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakubariki mchana wa leo.
Tunakuinua Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, e Mungu utaiponya nchi. Mchana wa leo mlima wa moto tuko mbele zako mfalme wa amani. Tunanyenyekea mbele zako Mungu mwema. Tunaomba ukaponye taifa hili kwa jina la Yesu. Ukaliponye kwa jina la Yesu. Ukalilinde Bwana. Ukalitetee Mungu mkuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mabaya yasitajwe Tanzania. Baba asante, maana alipopita mabaya tulikuita Jehova. Mkono wako wenye nguvu ulinyoka ukaiponya nchi hii mfalme wa amani. Nasi mchana wa leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasimama kama kanisa Jehova, tunaweka taifa hili mbele zako Mungu. Kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu, Baba ukasimame, Baba ukatutetee, Baba ukatupiganie, Baba ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipango mibaya yote ya shetani haitofanikiwa Tanzania. Makusudi mabaya ya shetani hayatofanikiwa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaoitakia Tanzania mabaya hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunapinga kila mipango mibaya ikashindwe, ikaangamie, ikapotee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bali Mungu mtakatifu ukapate kusimama Bwana, ukitutetea, ukitupigania kwa utukufu wako Bwana. Baba asante kwa rais wetu, tunamweka mikononi mwako mfalme wa amani, tunamweka makamu wa rais, tunamweka waziri mkuu, tunamfunika na damu ya Yesu. Neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila silaha itakayoinuka juu yao haitofanikiwa kwa jina la Yesu. Kila ulimi unaohukumu, tunahukumu makosa, tunahukumu makosa, tunahukumu makosa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ukawalinda, ukawatunze, ukawahifadhi wanapotembea huku na huku Jehova, mkono wako ukawahifadhi, neema yako ikawe kuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba asante, maana najua wewe ni Mungu unayejibu maombi. Pokea sifa na heshima na shukrani na utukufu mbele ya kiti chako cha enzi, maana najua Mungu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, pigie Bwana makofi ya vigelegele, makofi ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu mtumishi wa Mungu mzee mchungaji Mwakitalo.
Baba, tunazidi kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Ni Mungu ambaye hakika umeliwekea taifa letu la Tanzania mipaka. Tumepakana na bahari, tumepakana na mataifa mengine. Ndani yetu Mungu umetupa idadi kubwa ya Watanzania na umetupa vyama vingi ambavyo pia Bwana vinakwenda kushiriki kampeni hizi, na wewe ndiwe tunayejua ya kwamba Mungu unakwenda kutuinulia mtu ambaye atalisimamia taifa na kusimamia kila jambo ili liende sawa sawa. Tunaviweka vyama vyote mikononi mwako, tunawaweka wagombea wote mikononi mwako, ukawalinde popote wanapokuwa, kila hatua wanayopiga Mungu mkono wako uwe pamoja na wao, uwapiganie, uwashindie, uwalinde mchana, uwalinde usiku, uwalinde nyakati na majira yote. Mungu, hata tutakapofikia wakati ule wa kupiga kura, Yehova, taifa letu la Tanzania tunalikabidhi mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akatamie, wingi wa jeshi la malaika wakatuzunguke, amani katawale, amani kasimame, hata na matokeo yatakapotolewa Watanzania wakashangilie, tukijua ya kwamba Mungu umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako siku zote likatajwe na kutamkwa katika vinywa vya Watanzania, kwenye ardhi ya Watanzania, ukahimidiwe Bwana. Wewe ni Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, usiyeshindwa na jambo lolote. Tunaliweka taifa letu mikononi mwako Bwana, ututie nguvu, utusaidie. Tunajikabidhi kwako katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mlima wa moto, shangilia, bendera ziende juu.
Ningeomba wote tusimame, wote tusimame, kila mtu asimame,
Bwana asifiwe. Naomba kanisa zima tusimame, tupunge bendera ya taifa juu, na mchungaji wetu Matemba atakuwa anatuongoza kuimba wimbo wa taifa.
alafu.
Karibu mchungaji Matemba. Pigie Bwana makofi ya shangwe wakati mchungaji Matemba Anatuongoza kuimba wimbo wa taifa.
Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana, piga vigelegele, piga makofi, shangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Tanzania tumepona, Tanzania tuna amani, Tanzania tuna ushindi, Tanzania tuna uzima.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia Yesu, ametukomboa, tuko huru.
Amen. Amen. Oh.
Tanzania, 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 Tanzania.
Eseke teke teke makarabasakata. Okaramakaterebeseketekerebeketerebaka.
Haleluya, haleluya. Amen.
Rimakashakarabakasokoramakitarabaka.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Baba, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu ametupa neema ya kuwemo tena ndani ya mwaka huu wa 2020, mwaka wa kupiga kura. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu. Muda huu basi, mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi anakwenda pale ofisi.